Naam, rasmi sasa ni wananchi tena katika fainali ya Azam Federation Cup wakiwafuata Azam katika fainali hiyo, na fainali hiyo itatarajiwa kupigwa katika dimba la Mkwakwani Tanga mapema mwezi Juni. Sasa Dar es Salaam Young Africans wamefuzu fainali hiyo baada ya kuwaondosha Singida Big Stars kwa bao 1-0, bao la mshambuliaji top scorer wa NBC Premier League na top scorer wa CAF Confederation Cup Fiston Kalala Mayele akitokea sabu na kuwawezesha kuwavusha wananchi katika fainali hiyo ya Azam Federation Cup. Na hii ni fainali yao ya pili. Fainali ya kwanza ni ya CAF Confederation Cup na hii ya pili ni ya Azam Federation Cup ambao watakutana dhidi ya Azam FC. Na mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo na Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la Azam Federation Cup, aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine ni Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema hivi: Alhamdulillah, another final, thanks wachezaji wetu, najua mmechoka mno, mnacheza mfululizo sometimes bila mazoezi kamili. Imagine kabla ya game ya leo timu haikufanya mazoezi ya pamoja toka tumalizane na Wasauzi kule kwa Madiba. Yes, nyie ndio kikosi bora cha muda wote kwa wananchi. Na Fiston Kalala Mayele ndio top striker sasa hivi Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Bila shaka yote yote utashinda MVP wa msimu huu asubuhi tu. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la Azam Federation Cup na kuwafuata Azam ambao wanatarajiwa kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Mkwakwani Tanga mapema mwanzoni mwa mwezi Juni mwaka 2023. Sasa nimekusogezea tu baadhi ya comment kuhusiana na hicho alichokisema huyo aliyekuwa afisa habari wa Yanga. Tukianza na huyo anaitwa Matias 972, yeye anasema hivi: aliyemleta Mayele Bongo ana pepo yake mbinguni, hana dhambi, dhambi zake apewe Jemedari Saidi. Mwingine anaitwa D_Malesa anasema hivi: kama kamati zile za kuchaguana anaweza asipate hata hiyo MVP. Hapa kimaanisha ni kwamba kuhusiana na zile tuzo za mchezaji bora wa MVP katika NBC Premier League zikiwa zimetoka, akisema kutokana na zile kamati ambazo zimechagua Fiston Kalala Mayele anaweza asipate tuzo hiyo kutokana na hizo kamati, kwamba yeye haziamini hizo kamati. Na dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tufollow kule kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.